Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nawashukuru na wakazi wa Bukoba na mkoa mzima wa Kagera kwa support yao, kwa mapokezi yao, kwa mipango ya maandalizi yao, lakini kwa kuja kutushangilia na kuweza kupata points tatu. Lakini pia tunawashukuru wakazi wote wa kanda ya Ziwa. Yashapita mechi ile ishaisha, points tatu tumepata. Sasa akili yetu tunaelekeza Jumamosi saa 1 usiku dhidi ya Geita Gold Mines. Tunakwenda hatua kwa hatua. Mechi ya kwanza ishaisha, sasa tunakwenda mechi ya pili. Mechi hii ina umuhimu mkubwa, pamoja na kwamba Geita wamepanda msimu huu ligi kuu, lakini si timu ya kudharau. Wana kikosi kizuri sana na wanaweza kushindana kwenye ligi kuu, ukizingatia wamefungwa mchezo wa kwanza. Kwa hiyo watakuja kucheza na sisi wakiwa wamekamia na wanataka kupata matokeo, lakini sisi ni Young Africans na tunakusudia kufanya vizuri msimu huu kwa maana ya kuchukua ubingwa. Tunaomba wapenzi wetu waje kutusupport kama ambavyo juzi jana tulivyopata support kule Bukoba. Tunaamini watajaa, na kesho tutazungumza nao washabiki wa Yanga kupitia vyombo vya habari, nadhani mchana pale klabuni, kueleza mikakati ya pamoja ambayo tunatakiwa tushirikiane kuhakikisha kwamba mwaka huu tunarejesha heshima ya klabu hii. Ndio the return of the champions, tunaendelea nayo na tutarejesha mataji yetu. FA itarudi, ligi kuu itarudi inshallah.
Haji, tumeona posti yako Instagram ukimwambia kama Bernard Morrison kwamba tunahitaji comment yako katika page yangu na nimeikumbuka sana. Pengine ule ni utani wa jadi na ulikuwa ukimzungumzia Mohamed Dewji ambaye yeye ni amejiuzulu katika nafasi yake.
Mimi na Morrison ni mdogo wangu, unajua kijana wangu, na mimi unajua sina tatizo na mchezaji yote Tanzania, ingawa wakati mwingine naye anaingiaga kwenye siasa hizi, lakini lazima kila huwezi kumzuia, kila mtu na raha zake, mwache afanye. Na sasa usiposhiriki kwenye comments kwenye page yangu utashiriki. Mimi ndo mtu ambaye nazungumzwa zaidi kwenye football ya Tanzania. Kwa hiyo usiposhiriki kwangu utajiua. Kwa hiyo na Morrison anataka, anapenda hiyo jina lake naye liendelee ku maintain. Sasa ili jina lako uendelee ku maintain lazima uonekane kidogo unapambana na Haji hivi, si ndio ilivyo. Kwa hiyo ni raha tu, mimi wala nipi tabu na namchukulia mdogo wangu, anajua nampenda, nimesacrifice vitu vingi kwa Bernard, sio? Mimi nishafungiwa, nishapigwa fine milioni 5 na nimelipa kutoka mfukoni kwangu kwa ajili yake Bernard. Kwa hiyo ni kijana wangu nampenda, wala sina shida naye, na anachokifanya mimi akinisumbui, naona raha tu. Mimi hamna jambo linalonisumbua katika mitandao, hakuna, hata useme nini, mimi kwangu naona raha tu. Sana sana wananiongezea umaarufu na popularity. Kwa hiyo mimi sina shida naye. Ben ni kijana wangu, mdogo wangu, hana shida.
Mwisho kabisa Haji, tumeona posti ya Chama na Miquissone wakitaniana Makolo Makolo baba, ile inamaanisha kwamba wewe uliwataarifu kwamba sasa jina jipya ambalo unawatania watani zako, ama bado kuna ule utani ambao wanauendeleza?
Mimi sipendi kuzungumzia habari zao kwa sasa hivi. Hao wachezaji waacheni wawe huru.
Tunakumbuka walikuwa marafiki zako Haji.
Yes, lakini wacheni wawe huru, wacheni wacheze mpira, wacheni. Wakati mwingine mpira ujue tusiufanye kama vita hivi. Yaani hata kama wakisema lile jambo, kwani linaathiri nini? Si ndio utani wenyewe wa mpira? Na hao wanatania, wanafurahi, wa binadamu, wacheni wafurahi. Miquissone na Chama, wacheni wa enjoy life nyingine. Unajua shida tunachukulia vitu very negative. Sidhani kama walikuwa na nia yoyote mbaya. Na ni kitu cha kawaida tu. Kwani hilo makolo, mimi mwenyewe sijui makolo maana yake nini, wala sijui limetokea wapi. Mwenyewe nimeliona tu mtandaoni, sijui nani kalianzisha, I don't know.
Unazungumzaje kujiuzulu kwa Mo Dewji? Unaweza kuzungumza lolote?
Kajiuzulu lini?
Kwa nafasi yake ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Mwenyekiti. Lini? Mimi ndio kwanza naambia.
Jana
Wallahi, sema nilikuwa Bukoba nitajuaje? Sijui.
ndio tunakupa taarifa.
Haji.
Wallahi sijui. Wallahi.
Sasa hilo unalizungumziaje? Tumekupa taarifa.
Sija sasa mpaka kwanza nijue, kwanza sijajua. Wewe ndio unaniambia sasa nitazungumza kama ndio kwanza najua. Kwani kajiuzuru? Kwani alikuwa nani?
Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na amejiuzuru.
Amejiuzuru.
Na amemwachia Salim Muhene eh?
Oh. Ala, sio.
Nafasi hiyo.
Mimi sizungumzi, mimi msemaji wa Yanga, sababu za Simba za wacha jiuzuru akiwepo. Mimi hainihusu chochote shekhe, mimi niko Yanga, ya mambo yao ya makolo mimi hainihusu nini?